Mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja wa Majimaji hapa manispaa ya Songea, ikiwa ni dakika chache zimesalia kuelekea katika mchezo huo, na hapa tunakwenda kupiga nao story kusikia maoni yao kuhusiana na dakika 90 za mchezo unaofuata. Kwa nani?
Naitwa Azizi.
Kitu gani kimekufanya uje mapema sana leo?
Naipenda Simba damu. Damu kabisa.
Mambo vipi? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Hassan Tamila.
Mapema sana upo kwenye uwanja wa Majimaji, kitu gani kimekuvuta?
Kitu kilichonivutia kuiona kwanza Simba yangu ikiwa inamaliza tu nani mambo sana tukio la leo.
Wanasema mtani kashachukua ndoo.
Mtani kuchukua sio tatizo, sisi tumewaadhimisha, tunadhani mwaka ujao tunarudisha ndoo letu kwetu.
Mimi naitwa Hamisi Rashidi.
Mapema sana kwenye uwanja wa Majimaji, kitu gani kimekuvuta?
Lazima niguse kwa sababu ni timu langu ambayo nimetoka kulipenda kutoka moyoni. Ya, na naamini kama leo tunashinda.
Wao wanasemaje? Hii shughuli ishaisha, nyinyi mmekuja kucheza tu hapa.
Kuja na matokeo sio suluhisho. Suluhisho ni kuangalia dakika 90 zote zinaisha vipi. Hapa kikubwa zaidi wakae waangalie dakika 90 zote zinaisha vipi. Wasije na matokeo. Hii ni timu kubwa. Simba ukizungumzia Simba ni timu kubwa. Kwa hapa na matokeo hapa tuna uhakika kabisa pale moja kwa moja pale tunashinda.
Mbeya Kwanza ashashuka, unatamani apate kipigo cha namna gani?
Hata kama bao 4 sio tatizo kwa sababu hawana uwezo kucheza na sisi. Sisi ni timu kubwa.
Mimi naitwa Edwin John Kamera kutoka mlango wa jiji mkoa wa Mbeya. Nimekuja hapa Songea kwa kufunga kipindi kwenda kimataifa.
Kutoka Mbeya mpaka Songea kilomita nyingi kweli kweli, kitu gani kimekuvuta na ligi ishakamilika hii?
Unajua mtu unataka kumshika ugoni, aliyooa mke wa mtu amezaa watoto wanne, lazima ujue kwamba bwanake bado yupo.
Kwa hiyo unamaanishaje hapo?
Ni kwamba Yanga ameoa mke wa mtu ameacha watoto wanne, anasema anafunga naye ndoa wakati mimi nipo bwanake mwenye watoto wanne.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa poa, unaitwa nani wewe?
Naitwa Magdalena Kitwana.
Mapema sana leo kwenye uwanja wa Majimaji, kitu gani?
Yaani nimekuja kuisupport timu yangu toka juzi jana mpaka leo. Nimekuja kuisupport timu yangu. Kwa hiyo kama timu yangu na nina mapenzi nayo ya dhati, siwezi nikabaki nyumbani na wakati najua kabisa matangazo yamepita, wana Simba tuwai uwanjani ili tuje tuonyeshe amsha amsha kwa ajili ya mechi ya leo.
Wanasema kimeshaeleweka. Kwa hiyo hii mechi kama haina umuhimu hivi.
Ni bado kueleweka kiratiba, ni bado tunakamilisha leo timu zote. Kwa hiyo leo tunawajibika kukamilisha hili jambo, na sio kwamba tumekuja kama kwenye mazoezi, bali tumekuja kushinda, kuonyesha kwamba mechi yetu tulianzaje na tunamaliza vipi.
Matarajio yako kuelekea kwenye mchezo wa leo?
Be?
Unatarajia nini kwenye mchezo wa leo?
Leo natarajia ushindi. Moyo wangu lazima umwagiliwe kwa furaha nzito kupitia siku ya leo. Mimi ni Simba na Simba damu.
Sawa. Mambo vipi brother?
Bwana shwari kabisa.
Wanakuita nani wewe?
Mimi hebu soma jina hili hapa.
Unaitwa Ahmed Ali Junior.
Ndio msemaji wa Simba kwenye mkoa huu.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo wa leo, kitu gani kimekuvuta mapema kabisa sasa hivi upo uwanja wa Majimaji licha ya jua?
Kwanza mapenzi makubwa ya timu yetu, lakini pili kuiheshimisha brand yetu. Sisi Simba hatujawahi kufeli. Kwenye jambo la Simba linakuwa jambo la kitaifa. Kwa hiyo tumefika kwa sababu kuanikiza namna kuiheshimisha timu ambayo imefanya vizuri kwenye misimu minne. Sisi Simba hatuna deni nao. Yaani imetushika mkono ndani ya miaka minne, na hata hivi tunavyozungumza sasa bado kwenye viwango vya Afrika vya ubora Simba ipo. Bado imemwaga jasho na damu kuibeba timu nne kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba kukosa ubingwa hatuwezi kukosa kushika uwanjani.
Roho haikuumi, mtani ikachukua ndoo kule.
Kila kilema upewa na mwendo. Yanga wana historia kubwa zaidi ya kuchukua kombe hilo na kuifunga Simba. Sisi tuna malengo ya kuiheshimisha taifa. Ndio maana tunashindana nje na ndani. Kwa hiyo ubora wa Simba haupo tu Tanzania. Ukigugo kwenye mitandao, kwenye Google utapata kuona vilabu bora na Simba imo. Kwa hiyo sisi kama Simba kukosa ubingwa ambao tunaamini wamechukua mara nyingi hawajafanya jambo lolote kwenye taifa ni sawasawa na hasara tu. Lakini makubwa sisi ambao tunaamini tumechukua mara nne, lakini tumeleta rekodi kubwa. Timu ya kwanza Afrika Mashariki kupeleka timu nne ukanda ule wa magharibi.
Tuambie kwenye mchezo wa leo Mbeya Kwanza anakufa ngapi leo?
Leo Mbeya Kwanza kwa sababu ya huruma.
Tayari amekufa. Yaani Mbeya Kwanza amekufa mwenyewe amejiozea. Sisi tunataka heshima. Tutamfunga goli tatu tu. Goli tatu tu kwa sababu tunataka heshima. Goli tatu tu na tunafunga msimu kwa ushindi ili tuanze vizuri kwa kishindo zaidi.
Sawa sawa. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani wewe?
Jina lile ulivyokuwa unaoje mara ya kwanza. Asha sana.
Tuambie leo kitu gani kimekuvuta mapema sana kwenye uwanja wa Majimaji?
Nimekuja kufunga mwisho wa mechi na pointi tatu tunachukua tunaondoka nazo.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa unatamani sana kumuona na leo unatamani aanze kwenye kikosi cha kwanza?
Shabalala ndo natamani nimuone leo.
Anakuvutia kweli kweli.
Ananivutia vibaya mno. Kwanza aliko angejua mimi ndo ananivutia vibaya mno. Silali, siamuki, sikai na mwazia yeye tu.
Sawa sawa. Tuambie leo Mbeya Kwanza anakufa ngapi?
Tatu.
Anakufa tatu.
Tatu, tatu, tatu.
Nani na nani anaingia kambani?
Yaani mechi ya kwanza Shabalala ataingia. Yoyote siwezi nikamtegemea nani na nani. Yoyote atatokea matokeo ataweka matokeo ndo huyo huyo.
Vipi?
Safi ndugu yangu, vipi hali?
Salama kabisa. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Abodo Rashid, ukipenda ita Asman Rashid.
Bana, hii sherehe umeifungia kibwebwe kweli kweli.
Ninaipenda sana Simba kutoka moyoni.
Mtani anasema ashachukua ndoo kule Dar es Salaam, washafanya shughuli yao. Leo nyinyi kama mmekuja kujifurahisha, tuna neno gani la kusema?
Hao wanaongea tu kwa sababu sisi ndio mabingwa zaidi. Kwa hiyo hao wanavyoongea waongee tu kwa sababu hawajawahi. Yaani kama kipofu kauona mwezi, wale leo wameuona mwezi, ndio maana wanaongea sana. Ila sisi wala hawawezi kutushinda.
Leo unatamani kumuona nani kwenye uwanja wa Majimaji?
Asante sana. Leo natamani kumuona Mr. Kagere wakati huo anafanya mambo yake.
Umejisikiaje kuiona Simba leo?
Leo najisikia vizuri sana na hapa hata hivyo namuona kuchelewa sana. Zaidi zaidi naye mtabikia hapa ni Inonga. Inonga ndo namtabikia zaidi.
Salama kabisa, mambo vipi?
Hello, salama. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Yohana Paulo.
Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi mchezaji wa Simba.
Shabiki wa Simba kweli kweli.
Kweli kweli.
Unamtamani kumuona nani leo?
Namtamani kuona wote watu wa Simba wote. Nashukuru sana Mungu leo tumeonana. Namshukuru Mungu.
Ulitarajia kuja kuiona Simba leo Majimaji?
Tumecheza leo Majimaji, nashukuru sana rafiki yangu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao hawajafika uwanjani wakati huu?
Naamini kwamba Simba anashinda bao 3-0.
Mchezaji gani unampenda sana Simba?
Nampenda sana Simba mpaka damu wangu.
Asante Masai.
Nawaambia wa Simba lazima Simba ashinde 3-0. Tuje tuingie tushabikie timu yetu ya Simba Sports Club.
Unaipenda sana Simba?
Nawaambia.